Tumeshinda mwana wa Mungu na kukaribisha katika mwendelezo mzuri wa mafundisho ya ndoto, maanake ndoto na tafsiri zake, ili uweze kuendelea kupata maarifa ya kukusaidia hata unapoota wewe au unapomwota mtu au mtu anapoota ndoto mbaya ama nzuri kuhusu wewe, unakuwa na ufahamu au na maarifa ya kuweza kujua ufanye nini ili uweze kupata suluhisho au uweze kuitatua ile ndoto uliyoiota. Ikiwa umeota ndoto, kwanza ndoto uiandike Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ikiwa umeota ndoto yoyote ile, kwanza uiandike, alafu kisha iandika uweze kupata tafsiri ya kile ulichokiota. Mimi nakushukuru kwa kuendelea kuwa na nguvu ya kuendelea kuwa pamoja nasi kujifunza, na Mungu wa mbinguni akubariki. Hii ni nzuri na inapendeza mbele za Mungu, maanake maelekezo Yesu aliyotoa kwenye Mathayo 28:19, twende duniani kote tukawafanye watu kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu Kristo, tunajifunza kutoka kwake. Leo nataka nizungumzie au nitoe tafsiri ndoto ambayo mtu akiota anapaa. Ukiota unakimbizwa unapaa mawinguni, unapaa juu. Watu wengi wanaweza kama wameota hii ndoto, au wewe umeota watu, umemwota mtu fulani anapaa juu, au imekutokea wewe au ndugu yako, rafiki yako. Umewahi kusikia mtu akikwambia, bwana, mimi kila nikilala naota ndoto napaa, sielewi maana yake, nifanye nini? Aidha ndoto hii umeiota mara moja au mara mbili, na ndoto ikiota mara ya pili, maana yake ile ya kwanza hujaifanyia kazi, Mungu amesema na wewe mara ya pili. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15, Mungu anasema na watu katika ndoto wakati wa usingizi wa uajiliapo watu kitandani. Anasema mara ya kwanza, mara ya pili kama mtu ajali. Ikiwa ndoto hii umeiota mara ya kwanza ikarudi mara ya pili kwa sababu ujali, ndio maana ndoto hii imejirudia mara kwa mara. Ukiota ndoto na paa, tafsiri yake ndoto hii ni nzuri. Kwanza inaonyesha jinsi gani ulivyo na nguvu katika ulimwengu wa roho. Roho yako inaonekana ina nguvu sana, unaweza ukatoka katika hali fulani ukaenda hali nyingine. Yaani maana yake una uwezo wa kutoka katika mwili ukapaa na kwenda juu sana. Ukiota ndoto hii maana yake una nguvu ndani yako, una uwezo ndani yako unayekuwezesha wewe kufanya mambo makubwa. Inawezekana ikawa una nguvu katika eneo fulani, aidha utumishi au kwenye eneo la uchumi, lakini mara nyingi ukiota hii ndoto inakuonyesha wewe uko juu. Biblia inasema tumeketishwa juu pamoja na Kristo. Kwa hiyo maana yake ukiota unapaa juu unaonyesha una nguvu ndani yako. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 30 mpaka 31. Biblia Takatifu inasema, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hapa Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya. Kumbuka nabii Isaya Isaya huyu ni nabii Isaya ni moja kati ya major prophet kwenye kitabu cha Agano la Kale. Isaya anaona mambo yajayo, anasema heri wamngojeao Bwana. Wamngojeo Bwana ni nini? Wanayemngojea Yesu watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa zao. Maana yake anazungumzia hawa watu wa Agano la Kale watakao msubiri Bwana, lakini sisi wa Agano Jipya Yesu alishakuja, yuko ndani yetu. Maana yake tuna uwezo wa kupaa juu, tuna nguvu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema tumeketishwa juu pamoja na Kristo, juu kuliko sultani zote, juu kuliko nguvu zote, juu kuliko mamlaka yote katika ulimwengu wa roho. Yatafakarini yaliyo juu, mmeketishwa juu pamoja na Kristo. Kwa hiyo ukiota ndoto na paa, ndoto nzuri sana hii. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ya Mungu iko ndani yako, ambayo nguvu inakusaidia kupaa, inakusaidia kwenda sehemu ambapo mtu mwingine hawezi kwenda. Kwa hiyo Mungu akubariki. Ikiwa umeota hii ndoto, ni ndoto nzuri. Unachopaswa wewe kufanya asubuhi unapoamka, mshukuru Mungu na endelee kuomba zile nguvu za rohoni zizirike. Ikiwa ni Mungu amekupa nguvu katika utumishi au katika uchumi au katika eneo lolote lile, endelea kumwomba Mungu na Mungu aendelee kukubariki. Ukiwa na swali lolote, una jambo lolote unahitaji kujua kuhusu ndoto, maanake tunazungumza kwa ufupi ufupi, lakini kuna kitabu unaweza ukakipata. Ili ukipata, piga namba ya simu iko hapo chini inapita, na unaweza kunitafuta kupitia WhatsApp kwa hiyo namba, unaweza kunitafuta kupitia Instagram ukaandika Prophet J Minja kwa herufi ndogo, Prophet J Minja utanipata, au unaweza kwa comment hapo chini kwenye hiyo video ukauliza swali lako, ndoto yako uliyoota ukahitaji tafsiri, au na msaada wowote ule unaohitaji wa maombi na maombezi na unabii, unaweza ukatafuta kupitia hizo namba hapo. Huduma tuliopo ni huduma ya Nuru Ulimwengu kwa mataifa yote, Light of the World. Mungu wa mbinguni akubariki sana.